Wakati akisisitiza mtazamo mpya kwenye sera za kigeni, Rais Joe Biden amesema kuwa atasitisha kurejeshwa kwa wanajeshi wa Marekani walioko Ujerumani pamoja na kusitisha uungaji mkono wa Saudi Arabia kwenye mapigano ya Yemen.
Mr. Secretary, it's great to be here.
Hatua nyingi za utawala mpya wa Biden zinaashiria nia yake kwa ulimwengu kuwa Marekani imechukua tena nafasi yake baada ya miaka 4 ya utawala wa Trump iliyokuwa na kauli mbiu ya Marekani kwanza.
Wizara ya Mambo ya Nje ambao walipungua mlango enzi ya utawala wa Obama.
Biden wakati wa hafla hiyo alikuwa ameandamana na makamu wake wa rais Kamala Harris.
America is back. America is back.
Marekani imerejea tena.
Diplomacy is back.
Marekani imerejea tena.
You are the center of all that I intend to do.
Diplomasia imerejeshwa. Nyinyi ni kitovu na moyo wa malengo yangu.
You are the heart.
Tutaimarisha tena ushirikiano wetu.
We're going to rebuild our alliances.
Tutashauriana tena na dunia pamoja na kukabiliana na matatizo yaliyoko mbele yetu kama janga la korona, mabadiliko ya hali ya hewa, pamoja na kuzingatia demokrasia na haki za binadamu kote duniani.
We're going to re-engage the world and take on the enormous challenges we face, dealing with the pandemic, dealing with global warming, again, standing up.
Biden amesema kuwa katika siku chache zilizopita wamekuwa wakishauriana na washirika wao ili kuleta pamoja jamii ya kimataifa ili kushughulikia swala la mapinduzi ya Burma.
And we are united in our resolve. There can be no doubt in a democracy, force should never seek to overrule the will of the people or attempt to erase the outcome of a credible election.
Tumekubaliana kwa hilo kwamba hakuna demokrasia inayopinga uamuzi wa watu wake na kupuuzi matokeo ya uchaguzi.
The Burmese military should relinquish power they have seized, release the advocates, activists, and officials they have detained, lift the restrictions on telecommunications, and refrain from...
Ni sharti jeshi la Burma lirejeshe madaraka pamoja na kuachiliwa huru wanaharakati na maafisa wanaozuiliwa. Vilevile ni lazima ifunguliwe mawasiliano pamoja na kujiepusha na ghasia.
Biden ameongeza kusema kuwa Marekani itakabiliana na China kutokana na ukatili wa kiuchumi pamoja na kuchukua tena nafasi yake kwenye taasisi za kimataifa ambayo imepotea kwa muda mrefu.
We'll confront China's economic abuses. Counter its aggressive, coercive actions, push back on China's attack on human rights, intellectual property, and global governance.
Tutakabiliana na ukatili wa kiuchumi wa China pamoja na kudhibiti ukiukaji wake wa haki za binadamu, haki za ubunifu na utawala wa dunia.
We are ready to work with Beijing when it's in America's interest to do so.
Hata hivyo, tuko tayari kushauriana na China iwapo hilo litatunufaisha.
Ameongeza kusema kuwa Marekani itaongeza idadi ya wakimbizi wanaoruhusiwa kuingia hapa Marekani kwa zaidi ya mara 8 ya pale utawala wa Trump ulipoachia. Hatua ya Biden itaongeza idadi hiyo hadi 125,000 kupita ile iliyowekwa na Rais Barack Obama wakati akiondoka ofisini ya 15,000. Trump kabla ya kuondoka ofisini alipunguza idadi hiyo tena hadi 15,000. Biden pia aliweka dhahiri kwa Rais wa Russia Vladimir Putin kwamba siku za kuchezea Marekani zimekwisha. Ziara ya Biden Alhamisi kwenye ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje imekuja baada ya hatua yake ya Jumatano ya kuongeza muda wa mkataba unaodhibiti viwango vya umiliki wa silaha za nyuklia ikiwa imebaki siku mbili tu kabla ya kumalizika. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.